KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Na mtazamaji wa KASACO Media, Charles Msambia Ilengelela. Bwana, tumepata fursa kwenda kumtembelea kijana mmoja ambaye anaitwa kwa jina la Albert Kashindi ambaye anapatikana katika kijiji cha F-Trozone ya saba. Kijana huyu anajihusisha na masuala ya uchoraji, bado ana miaka 12, ni mtoto wa tatu kutoka kwenye familia ya watoto tisa. Tunataka tumuone, pia tutakuwa na mazungumzo na mama yake. Ana kipaji cha uchoraji. Tofauti na uchoraji pia ni watu wa saluni wale, ya ni kinyozi. Kwa hiyo tutapiga nao story moja mbili tatu, atueleze walianza na miaka mingapi na ndoto yake ni ipi na mbona amekuja kumiliki vitu kama vile. Ni kilichotusukuma kwake ni baada ya kuona video nyingi sana ambazo zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, jinsi gani anavyojishughulisha na masuala ya kuchora. Bila shaka twende pamoja uangalie hapa, tunaingia mpaka maskani kwao, na hawa ni watoto ambao tunaowakuta hapa. Hodi hapa. Asanteni, habari za hapa?
Nzuri, karibu.
Wazima?
Wazima, karibu.
Okay. Kashindi yuko wapi?
Kashindi alikuwa kwa hapa. Kashindi.
Haya bwana, kama unavyotazama hawa ndio wenyeji wetu bwana. Tutazungumza nao kidogo mawili matatu. Charles Msombe nikiwa na Sele nyuma ya kamera. Naam, kama nilivyokueleza tumemtembelea Kashindi Albert bwana. Na ndo huyo hapa kama mlikuwa mfahamu. Vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Okay, asante sana. Si tumeambiwa kwamba wewe una kipaji cha uchoraji. Hebu tueleze kidogo kuhusiana na uchoraji wako. Ni kweli?
Ndio. Nilianza tangia ningali mtoto.
Bado tangia ukingali mtoto.
Mm.
Aha, na mpaka bado unaendelea.
Ya.
Unasoma darasa la ngapi?
La sita.
La sita. Okay. Sawa. Baada ya kugundua una kipaji cha uchoraji, familia ilijisikiaje? Au kukuambia kwamba achana na hivyo, ushikilia sana masomo?
Hawakuniambia. Waliniambia niendelee na masomo lakini niendelee na kuchora na.
Nani ambaye anakupatia company sana hapa nyumbani? Baba, mama na dada zako na wadogo zako au vipi?
Mjomba.
Mjomba wako.
Mm.
Naye ni mchoraji?
Eh.
Aha, anaitwa
Hamisi.
Hamisi. Hamisi Arwan.
Hamisi Faraja.
Ah. Okay, safi sana kabisa. Tofauti na uchoraji, una kitu kingine kipi ambacho wagu unafanya?
Kushevu. Na vingine tu.
Ah, na kushevu na shevu vizuri.
Ya. Shevu vizuri.
Sawa kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku nataka uje kuwa kama nani? Unataka uwe nani na uchoraji wako au tuseme na huo ukinyozi wako?
Nataka nije kuwa mtu mkubwa kambini.
Kambini. Sawa kabisa. Uchoraji kunaingiza hela.
Ya.
Sasa hela ukishaanza kupata hela shule utalizingatia kweli?
Nitalizingatia.
Ah, wewe. Hautopenda sana hela?
Hela. Nitasoma kwanza.
Utasoma kwanza. Sasa mbona unasoma na unachora?
Ningali najifunza.
Bado unajifunza. Kwa hiyo Hamisi ndo mwalimu wako au wago unajichorea tu peke yako?
Na kwa hiyo najichora peke yangu. Ni mjomba wangu.
Ni mjomba wako. Waga anakuja hapa kukagua jinsi unavyochora?
Ashagaenda Sweden.
Ah, yupo Sweden sasa hivi?
Mm.
Sasa hivi ukichora nani waga unamwambia kwamba nisaishe hapa? Au akukosoa sehemu fulani?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Mm.
Sawa. Unafikiria kuwa na mwalimu akuongeze zaidi sana kuhusiana na kipaji chako cha uchoraji?
Hapana. Mimi mwenyewe ndo nitaanza endelea kuchora chora hadi nafikia kujua kuchora sana.
Kwa hapo ulivyofikia unaona vipi? Ushajua au upo katikati au bado hujajua?
Nipo katikati.
Upo katikati. Haya, safi sana. Katika uchoraji wako ni kitu gani kigumu kukipata? Kukianza peso, kulere, Papie zile duplicata, zile karatasi, gome, vitu kama hivyo. Kipi huwaga ni kigumu sana kukipata?
Rangi.
Rangi. Kwa hiyo baadhi ya vile vifaa unavyo au vifaa vyote una?
Vifaa vyote sina.
Vifaa vyote una. Ukipata mtu akukusapoti kwamba mimi nataka kuona nichorea au tunataka tukusaidie uwe uje kuwa mchoraji mkubwa, uwe unachora hata kwenye ukuta zile za nyumba, utaweza?
Nitaweza.
Maana kuchora kwenye kuta za nyumba inaomba mpaka mwalimu. Vipi hapo na penyewe?
Mpaka wanifundishe kupaka rangi.
Kufundisha kupaka rangi. Kwa hiyo hapo kuna utaji wa mwalimu. Okay, sawa bwana Kashindi. Tofauti na hivyo, kuna baadhi ya zingine changamoto ambazo waga unakumbana nazo, vitu ambavyo waga vinakukera kipindi upo unachora?
Hakuna.
Hakuna. Sawa. Kipindi unachora, sehemu ipi waga ni ngumu sana kipindi unachora? Kwa maana na pale kwenye zile nani zako ambazo umechora, nimeona unachora chora tu watu. Sijui umechora kuku, mbuzi, tembo, wanyama kama hao sijaona. Vipi kwa mtu, sehemu ipi ambayo unaona uwaga unaona kama vile ni ngumu kwenye sura ya mtu?
Kwenye sikio.
Sikio. Sikio lina michoro michoro. Vipi pua?
Pua. Pua kawaida tu.
Pua kawaida. Ila sikio ndio shughuli. Aya, asante. Ushawahi kumchora mmoja kati ya familia yenu? Mtu mmoja tu ndani ya hiyo familia yenu, kama dada kaa hapo nikakuchora.
Sijachoraka.
Lakini hauna hizo ndoto za kuchora mmoja mtu, mchore baba yako au mama yako ukambatika kwenye kuta ya nyumba?
Niko na hizo ndoto.
Sawa. Okay. Tofauti na hivyo, unaweza ukataka watu ambao watakaotazama hii interview wakusaidie nini na nini?
Ya, naweza nikawatazama.
Watu ambao wanaokutazama kupitia hii KASACO Media, walioko Ulaya, Sweden, sehemu zingine zote ulimwenguni, ungetamani wakusaidie nini na nini ili uweze kuendelea na kipaji chako hicho cha uchoraji?
Wanisaidie rangi na vingine tu kadhalika.
Na vingine vitu vinavyohusiana na masuala ya uchoraji.
Ya.
Okay, mtazamaji wa KASACO Media, Kashindi hapa anazidi kufunguka na pia anaomba msaada wa vitendea kazi kwa maana ya uchoraji, kwa sababu kuna baadhi ya vifaa ambavyo vinahitajika vipatikane kama vile rangi, zile pencil, gome, vitu kama hivyo. Nafikiri wachoraji mnamtambua. Pamoja na hayo pia anatamani sana kuchora zile michoro ile kwenye ukuta. Nafasi hiyo anaomba hata mwalimu kwa sababu ya ule weledi zaidi, na kitakachompeleka pale ni bushkush. Kwa hiyo mkipatiana fedha kidogo, anaweza akatafuta mwalimu akamfundisha. Bila shaka wachoraji wanaitazama hii hapa. Ikiwa utakuwa na la kuongezea hapa, tutaomba utusaidie kidogo. Bado hatujafika mwisho, tumeze mate kidogo. Aya, Kashindi. Hebu fungua kwanza hii.
Tayari.
Tayari. Hii waidondoshi vitu?
Haidondoshi.
Hivi nani alikufundisha hivi?
Mimi mwenyewe.
Sasa mbona wewe unajua vitu vingi sana?
Najua vitu vingi lakini sio sana.
Hivi babako naye ni mbunifu namna hii?
Hapana.
Utamuuliza mama yako aweze ukajua. Hey. Umeona? Hebu aivae kwanza tuone jinsi anavyovaa. Vaa kwanza. Funga na hizo button zake. Sina nani? Yeah. Sasa mnakaa nini?
Haya hapa bwana ni malighafi ya zile chupa za plastic. Chupa zile za twist. Sasa kule kwenye mifuniko ndo kuwaga kuna hivi vitu hivi. Wanapasua chupa wanachukua haka. Wakishachukua wanakuja kutengeneza. Imagine hapa chupa ngapi ambazo zimekwenda hapa. Dogo ape maua yake bwana. Haya, simama. Geuka nyuma. Hata darasani unaingia nayo?
Hapana.
Darasani unaingia nayo. Haya, kwa hiyo bora ununuliwe mpya au bora ukae nayo ya kwako?
Ninunuliwe mpya.
Zile za sokoni eh? Zile ndo begi sasa. Hii hapa. Hii hapo ni ya kwenye maonyesho, ukitaka kuonyesha watalii mnampelekea hii. Na hii nyingine unawekea nini?
Naekeaga zangu nani? Crayon.
Crazy nene hapa. Kuna crayon ni ndefu sana.
Nene tatia mai.
Hapa mvua ikinyesha daftari zote zinaloa.
Siti nje.
Si humo ndani. Maji hayafiki humo ndani.
Yanafika.
Yeah. Kwa bora begi.
Yeah.
Yeah. Ya kuhusiana na swala la kushevu vipi?
Kushevu nayo nataka niendelee nayo.
Sawa kabisa. Utakuwa unaweza kubudget muda wa kushevu na muda wa kuchora pia na muda wa kusoma.
Aya, vyote. Nitafanya nikitoka shuleni nakuja shevu na kuchora.
Asante sana. Kabla hatujamaliza kipindi chetu, nini ambacho ungeomba watu wakufanyie wanaokutazama kupitia KASACO Media? Wakufanyie kitu gani kuhusiana na yote ambayo unayopitia? Kuhusiana na masuala ya mabegi, vitendea kazi, vitu kama hivyo. Ungeomba nini na nini wakufanyizia?
Wanunulie begi mpya na wanisapoti kusheviana na marangi za kuchora.
Kwa wale ambao washajua kuchora, wale ambao unaweza ukaona kama vile ni walimu, vipi, nini ambacho unaweza ukawaeleza na wao kusaidia kitu gani?
Wanisaidie kupaka rangi.
Wanakuja kukupatia somo kidogo hapo, waga tunapaka hivi, tunachanganya rangi. Ukiweka hii rangi na hii inakuja rangi fulani, sio?
Ndio.
Okay, bwana huyo alikuwa ni Kashindi ambaye tulikuwa tukipigana story moja mbili tatu. Pia ni mbunifu udogo. Nilivyoona hili begi na mimi nilipenda sana. Nataka nizungumze na mama yake atueleze ndani ya familia yao ikiwa labda kuna mtu ambaye aliwahi kuwa na vipaji kama hivi, maana nikihesabu haraka haraka tayari na nimeokota vitatu. Let's go, twende kwa mama yake. Kama nilivyokueleza, tumepata fursa kukutana na mama mzazi wa Kashindi Albert. Atatueleza kidogo kuhusiana na historia yake ya maisha mtoto huyu, maana yeye ndo alomzaa. Aligundua lini mtoto wake ana hicho kipaji na mpaka dakika hii ana yapi ambayo anategemea kutoka kwa mtoto wake, na anataka ampeleke shule ipi na ipi ili kwa kumwendeleza elimu yake isipotee. Karibu mama, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Machozi Kashindi.
Machozi Kashindi. Wewe nao tumekuja kumtazama, ana vipaji vingi sana. Ana ubunifu wa kutengeneza mabegi yale, uchoraji, kushevu, vitu kama hivyo. Lini ambapo uligundua mtoto wako ana kipaji cha uchoraji? Maana ndiko ambako anakuelekea zaidi sana.
Mimi niligunduaka na kipaji cha uchoraji ilikuwa kama haikosa hata miaka 7 hivi, akaanzaanza chora mpaka kwa leo anaendelea tu kuchora chora. Hapa anakuwaka na shevu, anakuwaka na tengeneza masakame na anakuwaka na chora chora hivyo gisi anavyochora watu, manyama na kadhalika.
Hivi ndani ya familia yao, katika wale mashemeji zako wewe, kwa upande wa bwana yako, uwaga kuna mtu ambao alikuwa mbunifu?
Wala sijawahi kugundua kama wapo, lakini hamna, sijawahi kugundua hata umoja. Ila mjomba wake mwenyeko nyuma yangu ndo anachoraka na hicho kipaji kabisa. Alikuwaga huko alikuwa anachora. Ndo alikuwa anamuonesha onesha, hapa wanafaaga hivi, hapa wanafaaga hivi, ila kwa leo hayupo, aishaga ondoka kwenda Sweden.
Kwa tuseme mtoto kaiga ujombani.
Ndio anafuata kipaji kia mjomba wake.
Baada huyo mjomba wake kuondoka, mpaka dakika maendeleo yake yapoje ya masuala ya uchoraji?
Anaendelea endelea tu kidogo kidogo, na anafaka pale kwa anakosea, anampigia mjomba wake simu, anamuonesha picha zenyewe, mjomba tizama gisi ninavyochora. Mjomba wake anamwambia "Ah, hapo uchore hivi," yeye na anachora ingine kule kwenye alipo, anamrushia huku, ndo gisi anafanyaga hivyo. Anakagua.
Nyinyi kama familia au wewe kama vile mama yake, una ndoto gani zake? Unataka kumfanyizia kitu gani ili siku moja naye ajinadi kwamba mamangu hapa nilipo, mama naye kanichangia kwa kiasi hichi?
Mimi nataka endeleze masomo, ila na kipaji kya uchoraji na kya kunyoa kile kya kushevu anaendelea kushevu, asiachane nacho, aendelee tu, aendelee kwa maana kwenye bahati na kujaga mtu ajuaki. Akipata neema kwa kupata mafanikio kufatana na masomo ni sawa, na akipata neema kufatana na yeye uchoraji ni sawa, ni sawa, vyote ni sawa tu. Kama niyo masaka ame ndo ataendelea kuchora vyote akuwe na chora. Kwa maana kile kyote kiata kuna mtu anaweza kuja anahitaji kusheviwa, atakuja zinamuingizia hela. Huyo anataka nitengenezee hiki nichoree, atamchorea. Na masomo nayo vile vile na inasaidia kama hivi wako kwenye likizo. Hapana, mbebe sana. Na unaroana mbona patia dada. Na za kushevu kama kawaida. Na kutengeneza masaka ame anaendaka na lokota lokota ubu bwao wa watoto kama ndo anaitaka bumbweka bule kama kale kako pale, anaendelea kutengeneza saka ame he. Ndo hivyo ndo kipaji Mungu amempa hicho, na anaendelea kuvifanya tu, na naweza pendelea muzidi kumsapoti, watu wamsapoti kwa maana akuze kipaji.
Watoto kama hao ni adimu sana kupatikana, na mara nyingi sana unakuta hawatunzwi, lakini wana ubunifu. Ya, unakuta mtoto ana ubunifu lakini wazazi wake unakuta hawampatili support, hawamtunzi vizuri. Wakati shule inafunguliwa na uchoraji anaendelea nao, kushevu wanashevu. Nyinyi kama hivi familia wake mnajipangaje ili asijichanganye? Maana ukifuata vitu vitatu kwa mkumbo, kimoja kinaweza kikaponyoka. Vipi hiyo nafasi nyinyi kama vile wazazi wake mnasimamia vipi?
Kufuatana na gisi anaweza jipanga kwa gisi ya uchoraji na kushevu. Tunamwambiaga hivi kama Jumapili inakuwa ni awaendake shule. Siku hiyo anaanza jifunza kuchora kwa ajili endeleze kipaji. Na hiyo kushevu kunaweza kuja mtu anamshevu aiza wadogo zake, yeye ndo anakuwa na washevu. Haitaponda muda kwa ajili asijifunze. Inamwachia muda anashevu, kama itakuwa ni madakika ngapi, aiza saa ngapi, saa moja kaa tukisema na kama nyingi si mnavyojua, sijui kama inaweza kuwa saa ngapi, anaweza shevu watu watatu. Anashevu wadogo zake wawili, anashevu mdogo wake umoja, dada yake umoja. Hiyo hivyo haiwezi sababisha ashinde kujifunza. Na ndio maana nakuwaka na msapoti sana aendelee na hiyo kazi ambapo anayoitumika ya uchoraji na kushevu, na asisahau masomo, kwa maana masomo ni ya msingi sana. Masomo ni ya msingi sana, anaendelea na masomo tu hivi kwa leo iko darasa la 6.
Okay, asante sana. Kutokana na ugumu wa vifaa kama alivyosema, baadhi ya vitendea kazi ya ana na begi ya ana, nini ambacho ungeweza kuzungumza na watu ambao wanaotutazama kwa wakati huu kwa jinsi ya kuweza kumpatia sapoti na ya vitu kama hivyo? Kama mzazi wake.
Umerudilia tena, ulisema nini?
Nasema kwa jinsi tulivyozungumza naye, kadai kwamba baadhi ya vifaa hana na hata begi ya kubebea mambo yake hayo hana pia. Kwa wale ambao wanaotutazama, ungeomba wamfanyizie nini huyo mtoto wako ili aendeleze na kipaji chake cha uchoraji? Wansapoti kiasi gani?
Wamsapoti kwa kumsaidia vifaa, wamsapoti kwa maana bila vifaa kazi haiendelee. Na wachoraji wenzake, japokuwa kama yeye angali mwanza mwaka hayajua sana, wazidi kumsapoti kwa kumpa maarifa ingine. Wao wanamfunza pale kwenye anakosea, Wanarekebisha, wanafaaga hivi kwa ajili kipaji chake kiendelee. Ndio.
Asante sana, neno lako la mwisho.
Nashukuru sana kwa gisi mlikuja, mnakuja tuoji. Nimeshukuru sana kwa ujio wenu mwema. Karibuni tena na mpeleke salamu kwa wengine wote huko.
Okay, asante sana. Nilikuwa nikipiga story na mama yake Kashindi, amesema vya kutosha sana. Ikiwa utaguswa na hili basi tembelea tovuti yetu pale, dondosha comment, namba zake tutakuwa nazo. Hivi si una simu? Haya, hebu zitaje hizo namba.
Mimi simu yenyewe ni ya mpya, sijajua namba zake, ila hadi mimi nilete simu nikague namba.
Hatuachie hiyo kazi, sisi tutaichukua afu wakina nisi tunakuja moja kwa moja hapa. Kwa hiyo mtazamaji wa KASACO Media, Mama Kashindi kaomba support, msupport mwanaye kama mnavyosupport wacheza mziki wale, waimba gospel na watu kadhalika, na unaweza akashukuru kasupport kijana wake aendeleze shule hili la uchoraji. Mimi sina la ziada eh. Muda wote ulikuwa na mimi Chazi Msambia nikiwa na Sele Mwamba. Hii ni Kasaco. Bye bye. Alamsiki. Ciao.
KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.